Naam, hujambo na ni furaha kuwa nawe tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine ni mimi Mary Mgawe na kuita twende pamoja katika matangazo ya nusu saa nzima ambapo tutakuwa na habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile afya. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu tulizokuandalia hivi leo. Mwanzoni mwa ziara yake na katika habari tulizonazo hivi leo, basi miongoni mwa taarifa tulizonazo ni Rais wa Iran amewapokea marais wenzake wa Russia na Uturuki leo kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na vita vya Syria katika mkutano wa pande tatu. Wataalamu wa afya wanaeleza athari zinazosababisha mtu kutokwa na damu puani na kutoa rai ya kutibu maji ama kusafisha maji pamoja na kutoa chanjo kwa wanyama nchini Tanzania. Uingereza yakabiliwa na joto kali, usafiri wa treni waahirishwa na kusababisha wasafiri kukwama. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tunatangaza moja kwa moja kupitia VOA Swahili. Tunaanza na taarifa kwamba Rais wa Iran amewapokea marais wenzake wa Russia na Uturuki leo kwa ajili ya mazungumzo kuhusiana na vita vya Syria katika mkutano wa pande tatu uliogubikwa na msukosuko na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Mkutano huu wa kwanza kuandaliwa na rais wa Iran mwenye msimamo mkali Ibrahim Raisi tangu alipoingia madarakani mwaka jana, na ikiwa ni ziara ya pili nje ya nchi kwa Rais Vladimir Putin tangu alipoamuru kuivamia kijeshi Ukraine. Imekuja siku chache baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutembelea Mashariki ya Kati kwa mara ya kwanza tangu alipoingia madarakani, akiwatembelea pia maadui wa Iran, Israel na Saudi Arabia. Marais Erdogan na Rais walitia saini makubaliano kadhaa ya maelewano kwa ajili ya ushirikiano katika usalama wa mipaka, biashara, masuala ya diplomasia na nyanja ya kisayansi. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, kiongozi huyo wa Iran ameita ziara hiyo ya mshirika wake wa Uturuki Erdogan kuwa ni mabadiliko kwa ajili ya kubadilisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Mkutano huu pia utamwezesha Erdogan kufanya mkutano wake wa kwanza na Putin tangu Russia ilipovamia Ukraine Februari 24. Na katika taarifa nyingine tunaarifiwa kwamba Waziri Mkuu wa Italy Mario Draghi anaongoza kongamano la kiuchumi la Algeria Italia mjini Algiers na Waziri Mkuu wa Algeria Aimene Benabderrahmane. Jumatatu mataifa hayo mawili yamekubaliana katika mikataba 15 kwenye maeneo ya nishati, maendeleo endelevu, sheria na biashara ndogo ndogo. Hayo yalikuwa mbele ya matarajio ya mpango mwingine wa kuboresha usambazaji gesi na kuipunguzia Italy utegemezi wa gesi kutoka Russia. Draghi alipokelewa na Rais Abdelmadjid Tebboune na wawili hao walitia saini mikataba na makubaliano ya maelewano katika maeneo ya nishati na maendeleo endelevu, sheria na biashara ndogo ndogo.
فقط أن غدا إن شاء الله
Kesho Mungu akipenda, makubaliano muhimu yataendelea kati ya makampuni ya mafuta Occidental, Eni na Total kwa thamani ya dola bilioni 4 ambayo itaruhusu kusambaza Italy kwa idadi kubwa sana gesi ya asilia.
سيمضى اتفاق هام بين Occidental Total.
Draghi amesema kabla ya kutia saini makubaliano ya mafuta ambayo hayakutarajiwa baina ya makampuni ya Algeria na kundi la makampuni ikiwemo makampuni makubwa ya nishati ya Italy Eni. Nchi hizo mbili zina uhusiano mzuri kwa muda mrefu.
L'Algeria è da tempo un paese chiave
Algeria kwa muda mrefu imekuwa nchi muhimu katika usambazaji wetu wa nishati. Mkataba uliotiwa saini katika ushirikiano wa nishati unaonyesha dhamira yetu ya kufikia juu zaidi.
a fare ancora di
Na afisa wa serikali ya Algeria amesema mkataba huu utaruhusu utengenezaji wa eneo la Berkine ambalo linapaswa kuzalisha zaidi ya mapipa bilioni ya hydrocarbons. Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuna matatizo kidogo tu ya ufundi, lakini tutakuwa sawa baada ya muda mfupi. Raia wa Sri Lanka wamefanya maandamano leo Jumanne dhidi ya Ranil Wickremesinghe kufuatia ombi la rais kutaka kuwa rais, wakati wa bunge wakikusanyika katika bunge kukamilisha mchakato wa wagombea kwa ajili ya nafasi hiyo. Waandamanaji waliotengeneza sanamu za kaimu rais na kutoa kauli mbiu wakiwa wamekasirishwa na kupanda kwa bei ya uhaba wa chakula na uhaba na mafuta Wanataka Wickremesinghe pia aondoke. Katika hatua ya kushangaza, kiongozi mkuu wa upinzani wa Sri Lanka alijiondoa katika kugombea nafasi ya urais Jumanne na kuahidi uungaji mkono kwa mwanasiasa wa chini wa chama tawala ambaye atakabiliana na kaimu rais Ranil Wickremesinghe katika mchuano mkali.
මේ රටේ ඉතාම ආර්ථික වශයෙන්
Huu ni wakati ambapo nchi inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kiuchumi na kisiasa. Watu ambao wako katika bunge katika kisiwa hicho kidogo wanazungukwa na ziwa Duayana hawawezi kuelewa sauti ya watu walioko nje. Wanachouliza ni kwamba mabadiliko katika utamaduni wa kisiasa, kuanzisha utamaduni mpya, kuweka pamoja kwa ajili ya watu. Kitu tulichofikia ni umoja na sio kwa ulafi wa madaraka.
Haikuwa wazi haraka ni kwa kiasi gani viongozi hao wawili wanaoongoza, Wickremesinghe mwenye umri wa miaka 73 na Alahapperuma mwenye umri wa miaka 63 wamepata uungwaji mkono katika bunge. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine nchini Tanzania, ambapo baada ya kuthibitika uwepo wa ugonjwa wa leptospirosis unaowakumba binadamu kwa kutumia maji yenye bakteria wanaoambukiza ugonjwa huo kutoka kwa wanyama. Wataalamu wa afya wanaeleza athari zinazosababisha mtu kutokwa na damu puani na kutoa rai ya kusafishwa kwa maji pamoja na kutoa chanjo kwa wanyama. Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii kutoka Dar es Salaam na hapa anatuarifu.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akiwa mkoani Lindi amethibitisha uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa leptospirosis ama homa ya mgunda mkoani humo, hasa katika vijiji vya Mbenyekera na Namhungo. Waziri Ummy Mwalimu ameeleza kuwa hadi kufikia jana siku ya Jumatatu, wagonjwa takriban 20 walithibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kutokwa na damu puani ni miongoni mwa dalili za ugonjwa huo. Nimezungumza na daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika hospitali ya taifa Muhimbili, Elisha Osati, ambaye anaeleza kuwa ugonjwa huo huathiri maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo maini, figo pamoja na mapafu.
Mapafu yakiathirika, manake sehemu ambayo inaunganisha mapafu na nje huku ni pua. Kwa hiyo maanake utaona damu inatoka kwenye pua ambayo ni sehemu moja hapa ya njia ya hewa. Kwa hiyo mapafu yanaathirika. Lakini pamoja na mapafu unaweza kuona madhara pia kwenye ini. Wakiingia kwenye ini pia maanake wanasababisha, wanaharibu pia ini. Kwa hiyo mgonjwa wakati mwingine unaweza ukaona mgonjwa anatoka anakuwa na njano. Kwa mgonjwa anapokuwa na manjano na anapata homa, kwa anapata kama homa ya manjano. Kwa maana yake ini pia inaathirika. Lakini pia ukumbuke kwenye ini pia hizi chembe ambazo zinasaidia damu kuganda vizuri zinatengenezwa kwenye ini. Kwa hiyo na yenyewe ikawa ni chanzo cha damu kutoka pia,
Dr. Osati anasema kuwa ugonjwa huo huweza kuwa mkubwa zaidi na kuathiri uti wa mgongo.
ikasababisha maambukizi kwenye uti wa mgongo, na tunasema kama meningitis watu tunaita kwa kitaalamu. Kwa hiyo mgonjwa wa uti wa mgongo maana yake mtu anaanza kukakamaa, anaanguka na kwa hiyo maana yake inaathiri pia uti wa mgongo, inaweza kaenda mpaka pia kwenye ubongo.
Naye Daktari Frank Arabi wa hospitali ya CCBRT anaeleza kuwa wananchi sasa wanapaswa kuchukua tahadhari, hasa namna ya kuishi na wanyama wa nyumbani, lakini pia namna ya kuyatibu maji kabla ya kuyatumia.
Kwa hiyo maji tunayokunywa tuhakikishe yamechemshwa, maji tunayotumia labda kwa kuoga au labda kufanya matumizi yetu ya nyumbani ya kawaida yawe ni maji basi ambayo yamefunikwa vizuri na hakuna mwingiliano kati ya wanyama na mwanadamu katika matumizi ya hayo maji. Na vile vile katika vyakula, tunajua nyumba zetu zina panya sometimes, panya wanaingia ndani, wanazaliana, na usiku kwa mfano tusipofunika vyakula, panya anaweza kaingia kwenye chakula akakojoa mle au akaweka kinyesi mle, na baadaye wewe bila kujua ukala, unaweza ukacontact ugonjwa huo.
Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, bado wataalamu wa afya wanaendelea kufuatilia taarifa za wagonjwa, huku akiwataka wananchi wote wanaopata dalili za ugonjwa huo kuwahi katika vituo vya afya, kwani ugonjwa huo unatibika. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika ni yenye uelewa mkubwa. Wakati Uingereza inakabiliwa na siku yenye joto kali isivyo kawaida, Usafiri wa treni kutoka kituo cha London King's Cross umeahirishwa na kusababisha abiria kukwama. Ofisi ya idara ya hali ya hewa ya Uingereza imesema kipimo cha joto cha Celsius 39.1 kilirekodiwa huko Sherwood karibu na uwanja wa ndege wa Gatwick kusini mwa London. Mtalii kutoka Marekani Deborah Baine na rafiki yake walitakiwa kutumia njia nyingine mbadala baada ya treni yao kwenda Edinburgh kufutwa.
Train's been cancelled.
Treni yetu imefutwa na hatuna njia isipokuwa kubaki London kwa siku nyingine tena, na tunajaribu kujipanga tufanye nini katika mipango yetu mingine iliyobaki, hoteli ambazo tayari tumezikodi na ndege, kwa hiyo inachanganya kidogo.
Hali mbaya ya joto imesababisha moto kwa msituni Jumatatu na kupelekea kuongeza huduma za dharura na kuvunja rekodi ya kiwango cha joto. Wataalamu wa macho wanalaumu mabadiliko ya hali ya hewa kwa ongezeko la joto hivi karibuni na kugusia kuwa kuna uwezekano wa hali mbaya zaidi ya hewa kutokea katika miaka mingine ijayo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na Kenneth Bwire na kusomea mkusanyiko wa habari nyinginezo katika mengineo duniani leo.
Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud ametembelea Tokyo ambapo amekutana na mwenzake wa Japan Yoshimasa Hayashi. Wamejadiliana kuhusu namna ya kuimarisha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika sekta ya nishati na gesi ya hydrogen. Akizungumza na waandishi wa habari, Al Saud amesema haoni upungufu wowote wa mafuta katika soko la kimataifa, lakini anachokiona ni kutokuwepo uwezo wa kutosha kusafisha mafuta. Amesema kuna haja kubwa ya kuwekeza katika kusafisha mafuta. Bei ya mafuta imepanda kote duniani kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Faisal amesema kwamba Russia ni mshirika mkubwa wa Saudi Arabia hasa katika biashara ya mafuta. Kiongozi wa chama cha upinzani kinachofuata msingi wa dini ya Kiislamu nchini Tunisia cha Ennahda, Rached Ghannouchi, amehojiwa na maafisa wa kupambana na ugaidi hii leo, siku chache kabla ya kufanyika kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo. Ghannouchi mwenye umri wa miaka 81 amekuwa akichunguzwa tangu mwezi Juni kuhusiana na madai ya ufisadi na utakatishaji wa fedha. Wafuasi wake wamejitokeza kumuunga mkono nje ya kituo cha kupambana na ugaidi alipokuwa anaingia. Maafisa wa Tunisia walimkamata aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha Ennahda, Hamadi Jebali, kwa madai ya utakatishaji wa fedha. Jebali aliachiliwa baadaye, lakini anatarajiwa kuhojiwa zaidi Jumatano wiki hii. Vijana wa chama cha Congress nchini India wamefanya maandamano baada ya sarafu ya nchi hiyo kupoteza thamani kwa kiasi kikubwa dhidi ya dola. Dola moja inanunuliwa kwa rupii 80, ikiwa ni mara ya kwanza sarafu hiyo kufikia kiwango hicho. Waandamanaji kadhaa wamekamatwa na polisi. India inakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei. Bei ya chakula na mafuta imepanda kwa kiasi kikubwa. Hapo mwezi Juni, Benki Kuu ya India ilipandisha kiwango cha riba hadi asilimia 4.9 kutoka asilimia 4.4. Na shirika la afya duniani WHO limesema kwamba mataifa ya Ulaya yanastahili kuimarisha utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona na kurejesha amri ya watu kuvaa barakoa ili kukabiliana na maambukizi ya Omicron yanayoongezeka kwa kasi. Mkurugenzi wa WHO kwa ukanda wa Ulaya Hans Kluge ametoa wito kwa nchi kuchukua hatua za haraka ili kuzuia uwezekano wa mifumo ya afya kuzidiwa na maambukizi ya Omicron. Karibu watu milioni 3 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika nchi za Ulaya mnamo wiki iliyopita, ambayo ni nusu ya kesi zote za maambukizi kuripotiwa duniani. Idadi ya watu wanaolazwa hospitalini imeongezeka kwa mara mbili na karibu watu 3,000 wanafariki kila wiki kutokana na maambukizi ya korona. Shirika la Afya Duniani linahimiza watu kuchukua chanjo ya pili dhidi ya virusi vya korona ili kupunguza uwezekano wa maafisa kutangaza tena amri za kuzuia maambukizi kama kusitisha shughuli za kawaida.
Na matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, basi tutakuwa na taarifa kuhusu mkutano wa COP27, lakini vile vile tutakuwa na makala ya afya, ambapo siku ya leo mwandishi wetu wa Mombasa Amina Chombo anatuletea taarifa kuhusu ugonjwa wa chikungunya. Usiondoke, tutarejea.
Kumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca. Nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove na nsemarupele hikhove nirimo momo vali rimo ovuveliya.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya afya. Hivi sasa tuangalie habari nyingine. Ujerumani na Misri zimeahidi kuungana kuhakikisha kuna umoja wakati wa mkutano ujao wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa huko Misri baadaye mwaka huu. Akizungumza baada ya mkutano wa siku mbili juu ya hali ya hewa mjini Berlin hivi leo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Misri Sameh Shoukry alitoa wito kwa mataifa tajiri na yanayoendelea kuwa tayari kufikia maridhiano wakati wa mkutano wa COP27 mwezi Novemba, akisema kwamba majadiliano hayana budi kuwepo upande mmoja ili kupata ushindi kwa upande mwingine. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Waziri Sameh Shukri alikuwa anazungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenyeji wake wa Ujerumani Annalena Baerbock wakati walipokamilisha mazungumzo yaliyohudhuriwa na mataifa 40 juu ya hali ya hewa iliyopewa jina la Petersberg Climate huko Berlin. Mkutano ulipangwa kama nafasi ya kujenga uaminifu tena baada ya mazungumzo ya kiufundi mwezi uliopita kutoweza kupata matokeo mazuri kuhusiana na masuala muhimu kama vile msaada wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa nchi zinazoendelea. Shukri anasema hatuna muda tena, lazima kuchukuliwa hatua hivi sasa.
As we've said many times before, we must start implementing now.
Kama tulivyokwisha sema mara nyingi, tunabidi kuanza kutekeleza hizi sera hivi sasa.
We must make substantive progress across the board and ensure that no one is left behind.
Ni lazima tufanye maendeleo muhimu katika kila sekta na kuhakikisha hakuna mmoja anayeachwa nyuma kwa ajili ya jambo hili na kuwa tayari kufahamu na kufikia maridhiano.
This necessitates everybody rising to the occasion and showing understanding and willingness to compromise.
Mataifa yanayoendelea yangali yanasubiri mataifa tajiri kutoa dola bilioni 100 kila mwaka kwa ajili ya msaada wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lengo lililoahidiwa kufikiwa tangu mwaka 2020. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Baerbock, aliyekubaliana na waziri mwenzake wa Misri kwamba kuna haja ya kuchukuliwa hatua haraka, alionya pia kwamba hawataweza kufikia lengo la kupunguza joto kwa nyuzi joto 1.5.
Ist die größte Sicherheitsherausforderung unserer Zeit.
Mzozo wa hali ya hewa ndio changamoto kuu kwa usalama katika uhai wetu, na ndio maana inatubidi tuungane pamoja kama jumuiya ya kimataifa.
Und deshalb müssen wir als Weltgemeinschaft zusammenstehen. Einen weiteren Aufschub und Kompromisse können wir uns als Welt insgesamt einfach nicht leisten.
Kama dunia hatuwezi kuahirisha zaidi hatua zetu.
Alipokuwa anahutubia kikao cha ufunguzi jana Jumatatu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yeye pia alionya kwamba joto linaongezeka sana duniani kuzidi nyuzi 1.5 kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba wa Paris mwaka 2015, na huenda watu wasiweze kufikia lengo hilo. Na anasema ndio maana tunakabiliwa na joto jingi hivi sasa, mafuriko, ukame na moto msituni. Hatari kubwa iliyojitokeza kwenye mkutano wa Berlin, wajumbe wanasema, ni kwamba kufuatia uvamizi wa Russia nchini Ukraine, mataifa mengi yanatafuta njia mbadala ya kupata nishati na hivyo wanajikuta kutumia nishati inayoongeza uchafuzi wa mazingira na kurudi nyuma, kama vile kutumia makaa ya mawe ili kuziba pengo kutokana na vikwazo vilivyowekewa Russia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Licha ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea na ukame mkubwa uliokumba Ethiopia, hali hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa 70% mwaka huu, wakati nchi ikilenga kupunguza utengenezaji wa uagizaji wa chakula kutoka nje. Wakati wa kuboresha uzalishaji wa ngano unaotoa mwanga wa matumaini, mamilioni ya Waethiopia waliokimbia makazi yao bado wanahitaji msaada wa chakula ambao umetatizwa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Henry Wilkins anaripoti kutoka Semera, Ethiopia, na Khadija Riami anasimulia ripoti yake.
Kwenye viunga vya mji wa Semera, matrekta yanatayarisha udongo wa kupanda ngano. Semera ipo katika eneo la Afar na inajulikana kwa mandhari yake ya jangwa la hali ya hewa kavu. Mashamba ya umwagiliaji ni nadra, lakini hivi sasa yanazidi kuonekana.
Msukumo wa serikali ya Ethiopia kupanda ngano zaidi unamaanisha uzalishaji wa nafaka utaongezeka kutoka tani milioni 1.42 mwaka jana hadi tani milioni 2.4 mwaka huu kulingana na takwimu za serikali. Getokasa ni mmoja wa wafanyakazi katika mradi huo.
አዎ፣ መንግስት ምንድነው አላማው?
Serikali inalenga mpango huu ili kufidia mahitaji kutoka sokoni, kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje na kutoa fursa za kazi kwa wakazi.
Hilmarayan Abara, mfanyakazi mwingine, anasema mradi huo umekuwa na matokeo chanya kwake.
Nilikuwa nikifanya kazi kwa malipo ya birr 1900 kwenye programu nyingine, lakini kwa kuwa mpango huu umeanza, napata 3000 kutoka kwake.
Lengo la serikali ni kufikia mwaka ujao kuondoa haja ya kuagiza ngano kutoka nje.
Katika mwaka uliopita tulikuwa tukipanga kupanda ngano kwenye hekta 8,400 za ardhi. Tumefanikiwa kutekeleza lengo hili kupitia ushirikiano wa juhudi za pamoja kati ya serikali ya Ethiopia na wananchi, na pia tunajadili kuongeza juhudi zetu za kuongeza uzalishaji. Na pia tunajadili kuongeza juhudi zetu za kuongeza uzalishaji.
Hata hivyo, Wizara ya Kilimo ya Marekani inasema lengo la Ethiopia la kuondoa hitaji la uagizaji bidhaa kutoka nje mwaka ujao haliwezekani. Mahitaji ya Ethiopia ya kuendelea na msaada wa chakula yako wazi, anasema afisa kutoka shirika lisilo la faida huko Semera.
Afar region has never been.
Tuna hali ambayo imeongezeka maradufu kati ya athari za migogoro na ile ya ukame, kwa sababu hali sasa ni kwamba serikali inasema kweli asilimia 95 ya watu wote wa Afar hawana chakula.
Ukame mkali wa kikanda na vita vya Ethiopia kati ya serikali kuu na eneo la Tigray vimeacha takriban watu milioni 20.4 nchini Ethiopia wakihitaji msaada wa chakula, linasema shirika la mpango wa chakula la Umoja Mataifa WFP. Zaidi ya hayo, pande zinazopigana zimeshutumiwa kwa kuzuia chakula kuwafikia watu walio katika mazingira magumu, wakati Umoja wa Mataifa unasema vikwazo vya mafuta kwa Tigray pia vinafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Mpango wa kukuza ngano hautakidhi mahitaji ya nchi, wanasema. Mgogoro wa Ukraine umepunguza uagizaji wa ngano kutoka nje na kuongeza bei ya chakula kwa asilimia 66 kulingana na WFP. Wakati huo huo, linasema shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa, Russia imeweka vikwazo kwa usafirishaji wa mbolea nje ya nchi. Hiyo inaweza kufanya upandaji wa ngano kuwa mgumu zaidi na wa gharama kubwa.
Countries like Ethiopia, obviously.
Ni wazi kwamba nchi kama Ethiopia ambazo zimekuwa zikiagiza ngano na mbolea kutoka nje zinaathiriwa vibaya sana.
Kwa wale wanaohitaji zaidi msaada wa chakula, msaada wowote kwa njia ya ngano au vinginevyo hauwezi kuja haraka vya kutosha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, kama ilivyo ada yetu ni siku ya Jumanne na kila Jumanne tunayo makala ya afya kwa ajili ya kukuelimisha kuhusu mambo mbalimbali yanaendelea katika sekta hiyo ya afya. Katika makala yetu basi hivi leo tunakuarifu kuwa ugonjwa wa chikungunya ni homa inayosababishwa na mbu na humpa mgonjwa maumivu makali ya viungo. Ugonjwa huu ulifahamika kwa mara ya kwanza kusini mwa Tanzania mwaka 1952 na sasa umeenea katika mataifa mengi ya Africa na ulimwenguni kulingana na shirika la afya duniani WHO. Huko Kenya, watafiti wa magonjwa wamebaini kuwa chikungunya ni kati ya magonjwa yaliyopuuzwa. Amina Chombo kutoka Mombasa anatuarifu zaidi.
Chikungunya ni homa inayosababishwa na mbu jike. Mbu huyu husambaza homa hii nyakati za mchana, tofauti na yule anayesambaza malaria. Na licha ya homa hii kugundulika zaidi ya miaka 60 iliyopita, chikungunya haijatiliwa maanani kama ilivyo kwa magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi. Ripoti ya utafiti wa madaktari katika taasisi ya Kemri Wellcome Trust huko Kilifi, Kenya, wakiongozwa na Daktari Doris Nyamwaya, inaonyesha kuwa maambukizi ya virusi vya chikungunya ni makubwa kuliko maambukizi ya malaria ya ubongo na homa ya uti wa mgongo miongoni mwa watoto waliolazwa wakiwa na matatizo ya neva.
Utafiti uliofanywa Tanzania ambapo waliangazia kiini cha wale watoto wanakuja hospitalini wakiwa na joto jingi mwilini, walipata kwamba 60% ambao waliambiwa walikuwa na malaria ni asilimia 10 peke yake ambao walikuwa na malaria. Baadhi yao wengi walikuwa na chikungunya ambao hawakuwa wameandikwa kuwa ni chikungunya.
Kundi hilo la watafiti walilenga hospitali ya rufaa katika jimbo la Kilifi, pwani ya Kenya, kati ya mwaka 2014 na 2018, ambapo zaidi ya watoto 18,000 walio chini ya umri wa miaka 16 walilazwa, huku zaidi ya watoto 4,000 wakifanyiwa upasuaji mdogo kupunguza maji kwenye uti wa mgongo kwa kuwa walikuwa na dalili za matatizo ya neva. Daktari Nyamwaya, ambaye ni msomi wa shahada ya uzamifu katika masuala ya utafiti wa magonjwa katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza, anaelezea kwamba ukosefu wa vifaa vya kupima na kutambua kirusi cha chikungunya ni miongoni mwa changamoto za kukabiliana na ugonjwa huo.
Kama mtoto ako na chikungunya na ametibiwa, tuseme amepewa madawa za malaria ama antibiotics, hivyo itakuwa imemdhuru, manake anaweza develop ile kitu inaitwa antibiotic resistance. Anapewa antibiotics na hakuhitaji hizo antibiotics, manake haikuwa ugonjwa ambayo angepewa hiyo dawa. Ama kumpea dawa za malaria ambazo zingetumika kwa mgonjwa wa malaria. Sasa kwa mtoto utakuwa umemdhuru kwa kumpea dawa yenye sio. Alafu ya pili ni kuangalia kama mtoto alikuwa na chikungunya, baadaye inaweza kuja ika affect neurocognitive development. Yaani ubongo wake unakuwa polepole ama unaathirika, na hata asilimia ingine unapata wanakufa. Na baadaye tumepata maripoti ya wale wamegunduliwa walikufa kutoka kwa chikungunya wakati wa postmortem.
Ikilinganishwa na homa ya COVID-19 ambayo tayari ina chanjo, chikungunya haina tiba wala chanjo, japo kuna mapendekezo ya chanjo ambazo bado hazijafanyiwa utafiti wa kutosha. Ni hivi karibuni ambapo idara ya afya ya umma Mombasa iliwaonya Wakenya kuhusu mlipuko wa homa ya chikungunya na ile ya dengu ambazo zina dalili sawa. Pauline Odinga, afisa wa afya jimbo la Mombasa, amewahimiza wakazi kukabiliana na mazalia ya mbu.
Kwa hivyo tunahimiza watu wapige dawa kule ndani, watu wavae nguo za kufunika miguu, watumie mosquito repellents za kufunika mikono. Lakini kando na hayo, tuhakikishe mazingira yetu ni safi. Mojawapo, tutoe yale maji ambayo zinakusanyika kule mtaani ambazo zinaweka mazingira bora ya mosquito kuzaana ama umbu kuzaana.
Kutokuwepo kwa data za maambukizi pamoja na matibabu kuhusu ugonjwa wa chikungunya kumechangia mataifa mengi barani Africa pamoja na shirika la afya ulimwenguni kukosa kushughulikia ugonjwa huu licha ya kuwa na athari katika afya ya ubongo. Amina Chombo, VOA, Kemri, Kilifi.
Kazi nzuri Amina Chombo. Na tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa kidokezo tu habari ambazo pengine tumekuwa nazo hivi sasa hivi leo ni kuhusu hali mbaya ya joto ambalo halijawahi kutokea nchini Uingereza ambalo limesababisha huduma za reli kusitishwa. Na nchini Tanzania umeibuka ugonjwa kutoka damu ambapo Wizara ya Afya imetoa tahadhari watu kujikinga. Lakini vile vile raia wa Sri Lanka wamefanya maandamano leo Jumanne dhidi ya Ranil Wickremesinghe kufuatia ombi la rais kutaka awe rais. Tunakamilisha matangazo haya. Tembelea tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Vilevile tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, ambako kule unaweza pia kutoa maoni yako. Tuonane kesho.